Kwa sababu ya umuhimu tutafanya utambulisho tena. Shekhe hapa, unajua ukifundisha mwanafunzi unayemjua kwamba huyu anafundisha Arabic, huyu anafundisha Qur'ani, huyu anafundisha Islamic, ingawaje vyote hivyo msingi wake ndio Arabic na Qur'ani, lakini mwalimu akijua bwana, hapa walimu nilionao wanafundisha Qur'ani zaidi, basi atajua, na kama ni Arabic. Kwa hiyo kujitambulisha kunakuwa ni bora. Sijui kama kwa sababu ya muda, lakini jana tulitambulishana, sina haja ya kurudia wale mashekhe jana walijitambulisha, lakini leo tuko na Shekhe Hamisi hapa, tuna Shekhe Saidi Uthmani ambaye ndio atakuwa ni mtu wa mada wetu. Jana tulitumia utaratibu wa kujitambulisha mtu mwenyewe alivyo, na Shekhe Abdalla Daudi alielezea vitu vizuri. Ni vizuri watu wakakujua ile elimu yako, unakofanyia kazi, idara na nini, vizuri, kwa sababu pengine kuna vitu ambavyo watu watafaidika na wewe au watakufuata kwa ajili ya kile ambacho wewe unakifanya au umewahi kukifanya. Kwa hiyo niombe tukitoa nafasi ya utambulisho mtu aseme vyote. Mimi pengine ninafundisha Qur'ani, ninafundisha Arabic, lakini mkuu wa idara. Kadhalika na huku mashehe zetu, ukitaja CV yako japo kwa ufupi. Shekhe hapa alisoma Libya, jana alitaja na yuko kwenye ile umoja wa wanachuoni wa Afrika. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo kubwa ambalo wengine wangetamani wafike hatua hiyo. Kwa hiyo baada ya hivi labda Sheikh Hamisi nikupe fursa ya kujitambulisha, alafu nimpe mwasilishaji wetu ajitambulishe na yeye tuanze jambo. Karibu sana.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nijitambulishe au nijikumbushe? Mimi kwa majina naitwa Khamis Muhammad Ali Lienike. Nimekuwa mkurugenzi wa elimu na dawa, elimu ya nje na dawa, Munadhama Dawa Islamia. Lakini kwa sasa nimekuwa ni mkuu wa idara ya miradi Munadhama Dawa Islamia. Lakini pia vile vile ni mkurugenzi wa mahusiano na program Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania HAIA. Upande wa kijamii nimeoa na nina watoto watatu. Kielimu nina shahada ya kwanza ya sheria, Islamic Law and Common Law, yani al-qanun wa sharia, sharia wal qanun. Lakini pia vile vile nina diploma ya idara dawa, ni dawa management. Na pia vile vile nina certificate ya idaratul masharia. Nadhani kwa ufupi nitakuwa mmenielewa. Na vyuo nilivyosoma, dawa management nimesoma katika Jamaatul Quran Karim tawi la Markaz Al-Faruq Khartoum, na shahada yangu ya kwanza ni sheria nimefanyia Sudani, chuo International University of Africa hiyo hiyo Khartoum. Nadhani nitakuwa kwa ufupi nimekidhi matakwa. Asanteni sana.
Shukrani sana. Ndogo ambayo tunaamini watoto hawa wanaweza kuiattain kuanzia chini. Kama tunavyojua watoto wadogo, na kama Mtume alivyosema, kumfundisha mtoto mdogo ni sawa sawa na kuandika kwenye jiwe. Maana yake ndio hivyo. Hata nyinyi hapa nikiwauliza swali kwamba mwalimu wako wa darasa la kwanza unamkumbuka? Pengine ulikuwa na miaka 6 7, lakini hakuna atakayemsahau hapa. Maana yake ni nini? Ile kumbukumbu ya wewe ukiwa mdogo ndio utakumbuka. Eti ustadhi, utamsahau mwalimu wako darasa la kwanza? Tena mpaka jina alivyokuwa utamkumbuka. Huko kwenye darasa la 6 form 2 ushamsahau. Ila kwanza unamkumbuka. Kwa nini? Ni kwa mazingira ambayo Mtume kishasema, na ndio maumbile yetu kwamba tunavokuwa wadogo tunatakiwa tuelekezwe au tulelewe sahihi au tutamke sahihi. Kwamba huku mbele maana yake ni kwamba baada ya kuwa mapema pale tumeshawahiwa kuelekezwa kwenye usahihi, kunakuwa hakuna shida.
Pengine si miongoni mwetu tumekosa hilo jambo la kuelekezwa usahihi katika umri mdogo. Tunatakiwa tuache athari hii kwa watoto, wakiisoma Qur'ani waisome kwa usahihi kupitia sisi wenyewe. Ziko shule, hata kwenye mashindano yetu tukifanya hapa, unakuta mwanafunzi anasoma Qur'ani sahihi, lakini yule mwanafunzi wala hajaelekezwa sana zile hukumu na nini, lakini anasoma usahihi kutokana na mwalimu wake yuko sahihi. Na hili ndio jambo ambalo tunalitaka sisi, walimu wetu wako vizuri, wakiwa vizuri, tafsiri yake na watoto wanakopi kama walimu watakavyokuwa wanasoma. Kwa hivyo tunaombeni walimu wetu tuwe makini, tuwe hadhiri kwenye shekhe wetu atakavyokuwa anaanza. Tunaamini mengi yatakuwa ni ya kukumbushwa, kwa sababu shekhe tunakuwa naye kila mwaka. Pale ambapo ulikuwa hujakaa vizuri, basi itakuwa ni sababu sasa ya wewe kuwa umekaa vizuri kwenye jambo hili la usomaji na uhifadhishaji wa kitabu hiki cha Qur'ani. Leo juhudi zinafanyika kwenye taasisi kadhaa. Kwetu sisi TIPSO, maana yake tunataka jambo hili kuanzia watoto wa nasari wa darasa la kwanza wakihifadhi Qur'ani, basi waisome kwa usahihi wake. Baada ya kuzungumza hayo nisirefushe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nilitakiwa nijitambulishe kwa majina. Naitwa Said Uthman Said. Kitaaluma mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Misri Tanzania, kwenye shule iliyopo hapo mbele yetu. Bado mwanafunzi kule Azhari. Nilirudi kwa muda, bado wananihitaji. Niliporudi Tanzania na huko nilifikia, nilikuwa nafanya degree ya Arabic, sijamaliza. Ndio maana nikasema bado wananihitaji. Niko na barua pale ndani, nitarudi. Lakini Tanzania hapa nimeongeza kitu kingine, nimefanya diploma ya Arabic pamoja na mashekhe wenzangu mko mbele, wengine wako huku, lakini chini ya mashekhe hawa walio mbele yenu. Hawa ndio wamenipa shahada ya diploma kwa namna walivyofanya kupitia hao wanaowajua wao. Kwa hiyo sisemi sana kwa sababu wengi wenu wanajua hilo, na tulikuwa pamoja kwenye hiyo kambi ya pale Ununio. Lakini upande mwingine wa shughuli zetu hizi za kidini, mimi nimekuwa mwanafunzi, bado naendelea kuwa mwanafunzi wa Qur'ani katika ahkami wa idara. Wakaniambia inatosha, wakanihamishia Temeke, nikawa Koruta, lakini wamenirudisha tena juzi, nikisema Jumatatu ijayo itakuwa ndio wiki ya pili tena, wamenipa idara ya tahfidhi na Qur'ani pale Mikwambe. Kwa hiyo nimerudi tena Mikwambe kama mkuu wa tahfidhi pale, nisimamie ile kama muwaji kwa sasa. Kwa hiyo mpaka nakuja hapa, cheo changu cha mwisho ndio hicho kama muwajihi al-Qur'ani al-Karim ma tahfidhi al-Qur'ani al-Karim. Kwa leo sasa hapa naendelea na nyinyi kwenye uwezeshaji wa sala hili aliyonifundisha Sheikh Omar Mbigira, lakini aliniendeleza Sheikh wa Kimisri kule Misri wakati nikiwa Sheikh Jabir, ndio alikuwa akiniendeleza upande wa Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani kwa ujumla nimeipata majamvini, haikuwa kama vile mahad fulani au jamia fulani ya qiraati, hapana. Nimepata majamvini. Hata kule Misri ilikuwa ni msikitini, Sheikh anatukusanya pamoja na mashekho wa Azhari wale, tunakutana pale, ila tulitengwa sisi wadongo. Nikisema wadongo natambulika na wale wenyewe Waarabu wa fereji. Kwa hiyo wale mashekhe wa Azhari wanatoka katika misikiti tofauti pale Misri, wanakuwa pembeni, na sisi watu weusi tunakuwa upande mwingine, au Si weusi tu, wafidina kwa ujumla, wawe wazungu wawe wa, tunakuwa upande mwingine. Kwa hiyo Sheikh Jabiri ndio akitupatia darasa ya ahkami tajwid pamoja na tawjihi alqiraa wa hifdh alquran alkarim. Baada ya utambulisho huo, ndugu yenu Said Uthman Said, nimeambiwa tunaweza tukaendelea au tukaenda sehemu fulani, kwa sababu mimi kama naam, nilitaka niwaulize swali kwa sababu sisi tuna kawaida kama tunafuata taratibu kama somo, basi tuna share, lazima tushirikiane, tushauriane. Hatuwezi kusoma kama utawala. Akisema mfalme tunafanya hivi ndio hivyo hivyo, hapana. Jambo zuri kashalimaliza Sheikh Farid. Kwanza utambulisho. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi Muhammadin sayyidil mursalin. Aqulu min ba'di iftitahi alqawli bihamdi dhi tawli shadidi alhawli, wa ba'dahu fa afdalu salam ala an-nabiy sayyidil anam wa alihi al-athhari khayri al. Fafham kalami wastami' maqali. Ya sa'ili 'anil kalami al-muntazim haddan wa naw'an ila kam yanqasim. Fanahnu al-ana na'khudh min hadhihi al-aqsam الثلاثة، وهي الأخير المختتم. وهذه الكلمة مفهوما عندنا كما نعرف ونفتهم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله Muhammadin صلى الله عليه وآله وسلم. Naam, baada ya utambulisho mfupi wa kile tunachoenda nacho, nafikiri sote ni Waarabu, tumesikia nini tunachokiendea. Kwa vile nimeambiwa nizungumzie ile qismu al-akhir al-mukhtatim min aqsami al-kalima, kama wanavyosema watu wa lugha. Na jana tu nimesikia mlikuwa na lugha ya Kiarabu, Masha Allah, na mwezeshaji nimesikia alikuwa ndio mwalimu wangu wa hiyo diploma. Yeye alikuwa upande wa saikolojia, ilmu nafsi. Sasa hii qismu al-akhir kama nilivyoipa jina ya mukhtatim katika aqsamu al-kalima, ismun wa fi'lun wa harf. Mimi nachukua harfu ndio qismu al-akhir. Tutakuwa na anwani ifuatayo: makharijul hurufi, ndio hiyo herufi, wa sifatul hurufi. Kwa mimi nitadili na herufi kule kwenye upande wa fani ya lugha ya pili baada hii ya kwanza ambayo ni tajwidi, walisema wa harfun jaa li maana, ile herufi iliyokuja ikiwa na maana. Mimi nitapita upande wa kwanza, ile herufi iliyokuja kujenga herufi yenye maana, ndiyo tutakayoenda nayo leo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri baada ya mukaddima huu swali, tutaenda mtindo siku hizi somo swali. Huu mukaddima peke yake imetosha kuwa swali nini, kutengeneza swali.
Naam, mada yetu ya leo ni makharij alhuruf na sifatu alhuruf, kama Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotukadiria. Mimi nasemaga muda ninaopewa haunitoshi, bado naendelea kusema hivyo kwa sababu sasa hivi tulitegemea tushafika kati ya mada, lakini ndio kama hivi ujio wetu, mashallah, tunatoka mbali mbali. Somo haliishi kila siku. Mimi naona tabu kulirudia somo moja, lakini leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutalimaliza. Labda niulize tu kabla sijauliza kwenu, kuna projector
Projekta ipo.
ile si nimekutumia
Ipo kwenye simu na ile hard copy tumetoa pia. Zote zipo.
nzuri ipi?
Copy tumetoa na kwenye projector tunaweza tukatumia pia tunayo. Tushiriki kama naweza tukaunganisha.
Sawa. Upande wenu tulikuwa na
Anza.
niliuliza swali, nilisema kwamba sasa maswali kwa upande wa hicho tulichokiwasilisha tunasoma au tunakumbushana leo makharij al-huruf na sifatul huruf. Nafikiri ndio hivyo si ndio? Kama ni ndio, tulisema tutashughulika na nini leo katika zile aksamu alkalima. Si tumesema tutachukua kifungu cha mwisho ambacho ni alharf, na hii herufi tutaichukua upande gani katika fani mbili za lugha, nahau na tajwidi? Naam, wote walimu msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, tunajibu katika sura hiyo hiyo tu ya kiwalimu. Tusirudi nyuma kwamba tukajihisi ni wanafunzi wale wadogo. Tujifanye na tujitambue, lakini si kujifanya tu, sisi bado wanafunzi, kama nilivyosema mimi mwanafunzi mwenzenu, bado Azhari wananihitaji, Sudan wananihitaji. Siku yote nikipata chance mtasikia nimetoroka hapa kwenu. Sawa, swali langu, tutakuwa upande gani katika fani mbili? Tutakuwa upande wa tajwidi ambayo ndio namba moja awali hiyo. Namba mbili watakuja watu wa nahau, sababu mtu wa nahau hawezi kufanya chochote kama mtu wa tajwidi hajatengeneza mambo chini. Fani hii ya tajwidi ndio fani mama katika lugha ya Kiarabu. Inaonekana kwa watu wa kawaida kana kwamba si fani ya lugha ya Kiarabu, bali wanajua nahau, sarfa, balagha basi, bali hata mantiki wameitupa huko. Lakini nahau ni tajwid ndio fani mama ya lugha ya Kiarabu, ndio anayeiandaa herufi itakayotengeneza herufi yenye maana ili mtu wa nahau akatumie herufi hii ili iweze kutengeneza neno. Tuseme qala, kataba, a bimaana harfu istifham ni moja tu, lakini bado ni herufi inahesabika katika nahau kwa sababu tayari na maana. Sasa hii a nani kaitengeneza mpaka mtu wa nahau aseme hii ni herufi? Tajwid, kwa sababu ndio anajua aina takhruju wa ma sifatuha, ili kamilike sifa zake na wapi inatoka, ndio iitwe hii ni herufi ya lugha ya Kiarabu. Alafu njoo mtu wa nahau sasa, andaa ile mifumo yako sasa, hiyo aksamu yako kalima utatoa hapo baada ya kukutengenezea herufi. Nikitamka bau, ili tupate herufi bau ambayo ni b, ndio herufi yenyewe. Bau ni mfumo wa kuitamka hii herufi, bali herufi yenyewe hakuna alifu na hamza.
Ni herufi moja tu ambayo inapatikana baina shafataini. Lakini tutaijuaje? Mbona hapo zinatoka nyingi baina shafataini? Kuna m, mim inatoka hapo hapo. Ipi ipi na ipi ipi? Tunatofautisha kati ya sifa, sifatul huruf, kujua hii ni bau ina sifa gani, hii ni mim ina sifa gani, ingawaje yote baina intibaqi bishafataini. Kwa hiyo bintibaqi shafataini tunapata herufi hizo mim ba, lakini kuna mfitah tunapata wau, lakini kuna istimalu shafati sufla maa atrafi thanaya alulya tunaipata fa. Kwa hiyo nani katengeneza at-tajwid? Huyu ndio katengeneza hizi herufi, ndio anakuja nahau, anaanza kupanga vitu vyake. Anakuja mtu wa sarfa naye anasema hapana, tufanye hivi hivi, itakuwa hivi hivi hivi, na mimi ya kwangu. Anakuja mtu wa balagha, nami hapana, hivyo kwenu mmepita vyo, na mimi napita vya kwangu, mimi nafumba fumba maneno yenu, alafu nikifanya hivi nakusudia kile, namna hiyo. Kwa hiyo sisi tuko katika sehemu namba moja, ndio mama ambayo ni tajwid. Ukizungumza vizuri na tajwidi, wewe fani zote utaenda sawa na utazungumza Kiarabu kinachohitajika. Tukisema tunazungumza al-Arabia al-fasiha au al-fusha, basi kweli utazungumza Kiarabu fasaha, kwa sababu unajua herufi inatoka wapi, nikichanganya na herufi fulani itakuwa na maana gani. Jamani, nauliza swali lingine ili tuone tuko katika fani mama ya tajwidi. Kala, mmenisikia eh? Kala, mmenisikia? Kala, qala, qala, mmenisikia hapo? Najua tayari kwa sababu unafuatilia, kuna kitu kimegonga kwenye ngoma ya sikio, ushatofautisha qala, kala. Twende pamoja, wote tunazungumza Kiarabu kama sikosei. Tunaposema qala, kala, tofauti hapo ni nini baina ya maneno mawili hayo? Naam, naam, tofauti hapo ni herufi moja tu ya kwanza. Huku kuna qa, kule kuna ka. Tofauti ni huku kafu, huku ni qaf. Na imetofautisha nini hapo? Ni makhariji tu. Sasa kwa kutofautisha makhariji tayari tumepata maana tofauti tena baina al-mashriq wal maghrib. Tukisema kala, tafsiri yake pamoja kapima. Lakini ukisema qala, tafsiri yake kapumzika, au sio? Lakini pia kasema inategemea siyaqul kalam, au sio? Kuna qala qailula na kuna qala qaula, au sio? Sasa umeona huko qala, kumbe naweza kupata qailula na nikapata maqula nini qaula, lakini huku kumbe kala, kumbe kailan wa makila, tofauti. Nani ametengeneza hiyo? Ahkamu tajwid. Kwa kutofautiana makharij al-huruf na sifat al-huruf tunapata neno sahihi tunalolikusudia. Sasa mwalimu wa Qur'ani anakaa anasema qala Allahu ta'ala. Sikiza vizuri, qala Allahu ta'ala. Ukisema qala, atakayesema qala kuna tofauti? Qala, qala, kuna tofauti? Naam. Naomba istimaa kwa sababu tulisoma mahara lugha al-arabia zile ngapi? Arbaa. Tuko kwenye fani ya lugha mabwana. Qur'ani nimekuja kwa lugha ya Kiarabu. Tuko kwenye fani yetu mahara lugha al-arabia, zile maharat ziko nne, au sio?
Miongoni mwa mahara lazima kuna nini? Istimaa. Tuitumie vizuri ngoma ile ya sikio. Qala, qala, kuna tofauti? Naam, ipo kubwa kweli kweli. Qala, qala, qa, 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 qa. Tuko pamoja? Sasa huyu anasema qala Allahu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni. Balaa linaanza hapo. Hii itakuwa na tafsiri. Akisema qala, lakini mtu wa tajwid anasema usiseme qala, sema qala. Kwa nini? Kwa sababu kullu harfin lahu makhraj, wa makhraju alqafi almafhuma inda al-lughati al-arabiyya allati takhruju au alladhi yakhruju aqsa al-lisani fawqa al-lahati qalilan, ndio tunaipata.
Mabruk Sheikh. Afuatiwe na Athumani Muharram Kiwanga. Athumani Muharram Kiwanga tuko nayo, lakini Hussein Shamte Jongo afuatiwa na Makame Faki Ali, lakini tunaye Hamadi Juma Khamis. Na Husna tuna tatu Hasani Ali, tuna Hanifa Omari Kombo. Hanifa, tunaye Zaituni Ali Momboka. Naomba kina mama wasiosikia majina yao waje moja kwa moja, kuna vyeti watapewa, yataandikwa majina baadaye. Mje tu moja kwa moja. Walimu wa kike ambao majina tawaandikia baada ya mwisho, mchukue tu mpate picha. Naomba mje tu. Shukran, shukran. Mwingine tukuletea tuandike tu vizuri majina. Haya, walimu wa kiume wasiopata vyeti waje hapa. Ajabu, majina kwa nini hayakuwepo na wengine jana mlikuwepo? Wala tuchukue halafu tuandike majina pale. Au jana hamkuandika majina huko? Ajabu bwana. Nini? Kwani eh?
Ndio utapata.
Utapata sasa. Eh? Picha tufanye. Mashaallah. Naam, wakati tunamaliza kuna mwalimu yote ambaye amekosa cheti? Nadhani hakuna eh? Basi naomba meza kuu tukae chini. Tutaomba baadaye mtuletee tuweze kuandika majina kwa usahihi. Wale ambao hawajafika.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala afdali khalqillahi wa akramihim imamil mursalin wa khatamihim sayyidina Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa kweli juhudi iliyofanyika ni kubwa ya jana na leo, na muda pia tunao mchache sasa hivi, adhana tayari kwa sababu ni vyeti. Na machache tu ya kuzungumza, kama nukta mbili tatu tu. La kwanza ni sifa za mwalimu. Wote sisi ni walimu na tuna majukumu makubwa kabisa katika kupeleka mbele Uislamu wetu hapa Tanzania. Sawa? Na nafasi yetu sisi kama shule walimu ni nafasi kubwa kabisa ambayo ni nafasi adhimu. Na hizi juhudi ambazo zinaendelea za TIPSO za kutupa hizi elimu mbalimbali, kanuni za mashindano ya Qur'ani, usomaji, Makini na mahiri wa Qur'ani, makharij al-hurufu, sifatul hurufu na vitu vingine. Unaona, kwa kweli ni muhimu kabisa, tunaona. Na wakati nimekaa hapa naona ile tofauti na imamu wangu msikitini pale, sawa, na hizi ahkamu hizi. Hizi sala zetu hizi sasa ziko vipi hizi? Najiuliza. Ake kula a'udhu birabbin nas ile inasomwa ile fi suduri, sio kwa swadi sasa, kwa sin. Na sin najua sisi ni mikunazi sasa. Mikunazi sio nyoyo au hiyo. Ina maana zile, na maana ya Qur'ani inafanya nini? Inabadilika kabisa sasa. Sio hivyo? Ni hatari kwamba hizi elimu za ahkamu tajwidi tunazihitaji, na role ya mwalimu ni kubwa sana kabisa. Hasa sasa hivi ambapo shule za Kiislamu zinaongezeka, na hasa sasa hivi ambapo somo la Uislamu yani linafundishwa mashuleni na lugha ya Kiarabu itafundishwa katika mashule mengine huko. Unaona, inaweza ikafundishwa katika mashule mengine huko pia. Sasa lazima tuwe na vyuo na walimu ambao wenye uwezo huo wa kufundisha Qur'ani, wa kufundisha maarifa ya Uislamu, wa kufundisha lugha ya Kiarabu na vitu vingine. Kwa kweli tuna changamoto kubwa kabisa kama umma wa Kiislamu hapa Tanzania. Na kwa kweli TIPSO kama TIPSO kina juhudi kubwa kabisa katika hili. Tumeona katika semina mbalimbali za kila mwaka hizi juhudi zake kubwa katika somo la Kiarabu na somo la maarifa ya Uislamu. Inasikitisha ukweli kwa matangazo haya TIPSO tumeyatoa kwa muda mrefu, lakini walioshiriki ni wachache. Wanakaribia 50 walioshiriki.
No. Wewe wanafika, wanakaribia. Wengine ingawa jana hawakufika. Wanakaribia 50. Lakini shule lengo lilikuwa 100 tu.
Lengo lilikuwa ni wangapi? Lengo lilikuwa ni 100, lakini wamekuja wangapi? Waliojisajili na walioatendi kozi ni wangapi? 50. Kwamba bado kuna haja hizi shule zetu hizi na walimu wenzetu kuchangamkia masuala ya nini? Masuala haya ya elimu. Sasa sifa za mwalimu wa Kiislamu, na hizi tutazikuta katika kitabu cha Tarbiyat al-Aulad fi Islam. Kuna sifa tano pale yule shehe katuwekea. Sifa ya kwanza ni ikhlasu. Ni ikhlas, kwamba tufanye kila kitu kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radhi zake, kwamba tuifundishe lugha ya Kiarabu hii mashuleni kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumfundishe Uislamu kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, kama mwalimu sasa tunaingia katika sifa nyingine ambayo ameitaja shekhe ya elimu na maarifa. Elimu na maarifa, kwamba tuwe na elimu ya kutosha, tuwe na elimu ya kutosha na maarifa ya kutosha katika vile tunavyofundisha. Ikiwa sisi ni walimu wa Qur'ani, basi tuwe mabingwa katika nini? Mambo ya ahkamu tajwid. Tuwe mabingwa katika mambo ya nini? Ya makharij hurufu haya. Umeona eh? Au sifa huruf na vitu vingine. Umeelewana masheikh? Ili kama ni kuifundisha Qur'ani, tuifundishe inavyotakikana, hasa bila kuhudhuria kozi za aina hii, bila kuhudhuria yani darsa na jalsa mbalimbali za kielimu. Ina maana hatutakuwa walimu mahiri na makini. Umeona eh? Ina maana ile sifa ile ya mwalimu kwamba wana na maarifa ya kutosha na elimu ya kutosha, sawa, haitapatikana. Itakuwa ni mwalimu ambaye ni mbabaishaji tu. Sawa sawa, na digrii yangu mimi ya lugha na digrii yangu labda ya dirasa islamia, lakini hizi elimu zingine za dini lazima uwe nazo, lazima uwe nazo bidharura. Huwezi kusema unafundisha Qur'ani na mtoto wako anaingia katika mashindano ya Qur'ani, lakini ahkamu tajwidi fanya nini? Mwalimu hazijakaa vizuri. Hii sasa itakuwa ni tatizo. Sawa. Sasa katika sifa ambazo Sheikh ametuambia, kwanza ni ikhlas.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Farid Mohamed, ni mwenyekiti mtendaji wa TIPSO. Kama inavyofahamika, TIPSO ni Tanzania Islamic Primary Schools Organization. Na kwa mara nyingine tena leo tupo hapa kwenye semina muhimu ya Qur'ani. Jana tulikuwa na programu ya Arabiki kama tulivyoeleza, na leo tunafanya semina ya Qur'ani katika mada ya sheria za usomaji wa Qur'ani. Jambo hili ni muhimu sana, hasa kwenye shule ambazo watoto wadogo wamekuwa wakifundishwa Qur'ani, ili walimu wao wapate kujua hukumu, wapate kujua misingi ya ufundishaji Qur'ani. Jambo hili linatakiwa lifanywe na lieweke kwa walimu ambao itakuwa ni muhimu sana kwa watoto wetu waweze kujifunza Qur'ani kwa ufasaha wake. Kwa hiyo tunashukuru walimu, tangu asubuhi tuko hapa na leo siku mzima tukiwa naye shekhe mwasilishaji wetu tangu asubuhi na mpaka sasa hivi tunaendelea. Tunashukuru walimu wote ambao wamejitokeza kwa siku ya leo kwa ajili ya kupata mbinu na njia mbalimbali za Kufundisha, kusomesha na kuhifadhisha Qur'ani, lakini kubwa zaidi ni kuisoma Qur'ani kwa usahihi na kwa ufasaha wao kwa ajili ya maslahi mapana ya shule zetu za Kiislamu. Baada ya kuzungumza, niwashukuru wote, niwashukuru walimu na viongozi na wageni wetu waliohudhuria. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Said Uthman Said, ni mwalimu wa masomo ya Kiarabu na ahkami al-Qur'ani al-Karim. Tupo hapa katika jengo hili la DYCC kwa lengo la kuwasilisha mada ya ahkami al-Qur'ani al-Karim. Ilikuwa ni makharij al-huruf na sifat al-huruf. Muda tuliopata kuweza kukamilisha ilikuwa makharij al-huruf kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia makharij al-hurufi ila amma na ile makharij al-hurufi al-khassa tuliweza kufafanua kwa lengo la kuisoma Qur'ani vizuri, na tulishiriki tukiwa na mashekhi wengi wenye fani tofauti kwa lengo la kukihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tuwapelekee watoto wetu taaluma hii ili waweze kusoma Qur'ani vizuri, wasiwe wanaiharibu Qur'ani, kwani kusudio la Allah la kuletwa Qur'ani hii itakuwa halifikiwi kama hatukuweza kushirikiana katika kuisoma Qur'ani vizuri. Kwa hiyo kama nilikuwa hapa kwa uwezeshaji, cheo changu kama ilikuwa ni muwezeshaji, na hili kwa uwezo Allah liliweza kufanikiwa kama nilivyotanguliza. Kwa sasa niko Al-Hikma Foundation kama mkuu wa tahfidhi na usomeshaji wa Qur'ani kwenye kituo cha Mikwambe katika wilaya ya Temeke. Allahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ما أنت تقرأ ليس بذال صحيح، بل منطوقة بأطراف في الثنايا العليا والسفلى، ونحن نريد ثنايا العليا فقط مع طرف اللسان. ذا فذا فذا
فذلك الذي يدع اليتيم.
يدو،
يدع اليتيم.
ليس فيه تقعير، أطراف الثنايا العليا والسفلى معناه أنا رأيت أسنانك، يعني أطراف الثنايا العليا فقط ليس بالسفلى. نعم، مرة ثانية. فذا
فذلك الذي يدع.
أنت تحتاج بس أعطي واحد يقرأ. أو أي آية أو أي سورة. أيوة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ضع جيد. أيوة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
سبحان الله. أنزل شوية،
بسم الله الرحمن الرحيم.
أنزل شوي، أنزل أنزل شوشة كده. أنزل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ثاني مرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قلنا العين أين تخرج؟ عين من أين يخرج العين؟
الفم.
نعم.
الفم. أعوذ
اصبر اصبر اصبر. أين يخرج العين؟ مخرج العين.
مخرج العين وسط الحلق.
أيوة، وسط الحلق.
نعم.
عتبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Asiinamie ile mic inakata. Yani
أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك اليتيم.
Makhraju dhali. Aina makhraju dhali?
مخرج ذلك
Aywa.
من طرف اللسان وثنايا العليا.
Makhraju dhal, aywa, min
طرف اللسان،
طرف اللسان
ثنايا العليا،
مع أطراف،
أطراف
أيوة، ثنايا العليا بس،
والسفلى.
والسفلى حقا.
نعم.
كيف أيها الدارسون؟ ما قالوا حقا؟ ها؟ ذال تخرج من.